Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Tulikuwa safarini kurudi zetu Mombasa, lakini Mr. Abdallah akatulazimisha tuje hapa kwa minajili ya kuwapa shukrani wale ambao waliweza kuungana na sisi na wakaufikisha msikiti hapa mahali palipofikia. Na hivi tukumbuka kwamba msikiti ulikuwa katika hali mbaya sana. Watu wakitaka kwenda choo walikuwa wakienda choo hapa pa nje, maji yakijaa choo kikirudi juu, msikiti ulikuwa huswaliki, wanuka. Ni hali ya kusikitisha sana kama ukiangalia mandhari ya nyuma ya msikiti huku kumefanywa ni jaa la taka na ni sehemu ya watu kuja kwenda haja kubwa na ndogo. Kwanuka hapa hakusikiziki, na hii ni nyumba ya Allah. Ni kweli tunajaribu au ndugu yetu anajaribu kuleta maji, lakini pamoja na hivyo ni kuwa maji yakipungua tu kidogo, ndani kule uchafu unaibuka na zaidi watu wanakuja kufanya haja zao nyuma ya msikiti huku. Kwa hivyo ni mambo ambayo hayapendezi. Tunatamani lau kama ile ndoto ambayo kwamba ako nayo Abdul ya kuweka fensi na kutengeneza, ikiwa atapata ufadhili, tunatamani ili lifanyike hilo.
Ni kama vile hali mnavyoiona kutokamana na sehemu hizi. Kusema la kweli, bado tunasema ni hali ya kusikitisha. Hii ni hali ambayo kwamba ilitufanya katika masala ya choo kuweka hizi pipe hapa, kwa kuwa pia hatuna uwezo, twataka na twapenda sana kuwefanya mambo haya, lakini mambo ni mengi ya kufanywa ni mingi. Basi tuko katika hali ya kukusuru kusuru na kuangalia ni wapi kutakuwa na wajibu zaidi.
Nilisikia raha tu siku ya Ijumaa tulipoingia hapa, tulipoona mashallah watu wamejaa msikiti wanawiri, imamu anaendelea na khutba yake, na nilifurahi, lakini haikuniingia kuja kusimama kuzungumza. Lakini Sheikh Abdullah akasema haiwezekani, ni lazima tuje tuzungumze na wale walioweza kuwa wao ni sababu ya mambo kuwa mazuri. Kwa hivyo kila mukichangia zaidi mambo yazidi kuwa mazuri. Na pia tuko na kijana wetu ambaye kwamba inshallah Abu Hamza atamuelezea huyu. Nitamwomba Abu Hamza uzungumze wewe, najua wewe ukilizungumza hili kwa huyu mtoto lile lengo litapatikana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tungependa kuwashukuru wale wote ambao huwa ni sababu ya hii misikiti kuwa katika hali mzuri. Kwa hivyo Mungu awajaze khairi wale waliojitolea, na tuendelee kujitolea kufanya khairi, kwa sababu hizi ndio zitatufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kijana ni hafidh wa Qur'ani na anahitaji apate msikiti asalishe katika mwezi wa Ramadhani kama njia ya kufanya murajaa na pia kuwahimiza hawa wanaohifadhi Qur'ani. Kwa hivyo na hakika kuna misikiti mingi ambayo Ramadhani huwa inahitaji watu wa kuwasalisha tarawih na qiyamul layl na hata swala za kawaida. Kwa hivyo yoyote ambaye atakuwa ana uko msikiti sehemu ambayo wanahitaji, basi inshallah. Jina lako nani? Hebu tusomee ma tayasara min alquran. Soma kidogo tu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sawa, endelea.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allahumma ja'alna min alfaizin. Nafikiri mmesikia qiraa iliyo mzuri. Sasa wewe unaswali nyuma yake kwenye tarawih au katika qiyamul layl, utasikia raha kiasi gani. Kwa hivyo inshallah tutampa ndugu yetu Abdullah atukamilishie kilma shukri kwa wale ambao walijitolea.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahi ni furaha leo tumepata wageni na pia naweza kusema tumewasumbua kidogo, walikuwa sio katika programu yao. Almuhim, msingi wa kuwaleta wageni wetu hawa ambao wako hapa kama Sheikh Abu Shuraim. Msikiti huu kipindi cha nyuma ulikuwa uko hali ngumu sana, hali ambayo kwamba ina changamoto nyingi sana. Kwa leo tumekuja kuwapa shukrani wale waliokuwa ni sababu ya msikiti hunu kuendelea kwa kuswaliwa zipindi zitano na kuendelea kwa kuswaliwa juma hapa, kwa sababu hapa ilikuwa wakati tukiushika msikiti huu Majuma 20 ilikuwa hauswaliwi msikiti hunu kwa miaka mitatu minne ya nyuma. Kwa hivyo mpaka sasa yani tumeonelea ni jambo la umuhimu kwenu kuweza kujua katika mbegu mulioipanda bado yaendelea mpaka sasa, waliweza kufanikisha wote. Mashehe wako hapa watazidi kuwaombea dua na Mwenyezi Mungu atulie taufiki, na shukrani zetu zote ni kwenu kwa kuweza kupanda mbegu ambayo mti wake bado waendelea na waendelea kutoa matunda. Kwa haya machache, shukran, jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi nawatakieni ndugu zangu wote Ramadhan karimu wa saum makbul. Jambo la kheri, Mwenyezi Mungu siku zote lazima tujisogezeni mbele, na tuwashukuru waliochangia na bado watakawachangia zaidi kwa kupitia ndugu yetu Abdallah, na kuna mahitaji mengi na yeye mashallah, japokuwa kama hakusema, tumeona lori ameweka mbele hapa kusimamia kuleta maji, na Mwenyezi Mungu ampe kheri. Langu nachangia ni mtoto wetu huyu aitwa Salim Ali kutoka Malindi. Twaomba maratiba yote wa misikiti yote, huyu mtoto twaomba hii Ramadhani ya pili ya tatu achukuliwe aswalishe, ni katika kheri inshallah. Na watakieni nyote Ramadhani karimu wa saum makbul.
Masaili ya hizi mashari za khairi za kurakibisha nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa umeingia katika wale watu wenye kujenga hizi nyumba, na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi tuambia, man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, yote anayejenga nyumba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba katika janna. Kwa lugha
Ilikuwa haswaliwi Juma, sasa haswaliwi.
nyingine ni kuwa Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi, kwa sababu ukijengewa nyumba ndani ya pepo, haiwezi ujengewe nyumba ndani ya pepo kisha wewe ukatiwa motoni. Ni maana kwamba ukijengewa nyumba ndani ya pepo Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi. Kwa hivyo sisi sote tunaosikia haya, yataka tukiona hizi clip za ndugu yetu Sheikh Abu Shuraim na wenginewe ambao huwa wakisisitiza watu kufanya khairi kama hizi, tuzisupport. Tuzisupport, kwa sababu kule kusupport kwetu ndio kutilia nguvu hii miradi kuweza kufanyika. Wa jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika nina furaha kubwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha mahali kama hapa. Jambo la pili ningetoa shukurani kwa wale wote ambao wameshiriki kutusaidia msikiti huu. Sisi tuko hapa siku nyingi, twenda tukirudi, nafikiri wanaoenda enda, akirudi akitukuta hapa. Na lengo letu sisi tuko wengi, na tusishindwe na tusichoke. Na hapa mahali kwa hakika ni mahali pali muhimu sana. Watu wa kutoka aina mbalimbali, tukulieni tu wakati wa mfungo sita hapa, laiti wako vipi? Watu wa kusafiri kutoka huko kwanza kija hapa hawawezi kuvuka, ni mpaka lazima watukue kipindi hapa, wachukue udhu, watukue usafi, pengine wanataka kujisaidia maji kama hivyo. Kwa hakika hii lori huja saa ingine hata mara mbili mara tatu kwa wiki, mpaka tulitafuta wadhamini pia watuzidishie lori ije kama mara mbili kwa wiki tupate maji, mtu akiingia asikose maji ya kutawadha. Leo mtu atakuja ingia akose maji, ile swala itamfikishia vipi? Ha? Leo mpaka wanawake wanaume wakitoka visiwani, tarkiba lile boti huja karibia watu 100, 150, huwa ni foleni hapa, kila mmoja ataka kujisaidia. Lakini ukiangalia hali ya mazingira ya choo pia tuwasaidia, hatuna budi, lakini choo charudi mpaka cha haribika, na ikiharibika chataraji maji. Maji ni kama hivyo, maji ni Hindi, si hapa. Na tumshukuru Bwana Abdallah, Mwenyezi Mungu amempa moyo na Mungu amjalie awe na moyo huo huo. Na sisi hatuna uwezo, uwezo wake ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndo atuwezesha sisi tupate sababu ya wengine.
Amin, amin.
Na nafikiri hapa tumesikika, na natumai inshallah Mwenyezi Mungu atatulia taufiki inshallah. Na kwa machache tumeshukuru, wako safarini, tusiwaeke sana na wakati ni mdogo, lakini jaza yao kwa Allah inshallah. Shukran, jazakallah.
Amina. Na bado tutaendelea kuwashukuru mama zetu kutoka Omani na wote wale ambao waliweza kuchangia na tukaweza kuchimba visima vitatu na matanki kadha, ikawa ni sababu ya kumwezesha brother Abdallah kuweza kusambaza maji Kwa bei ya chini kwa wale ambao kwamba hawajiwezi, na pia mara nyingine iwatoa free katika baadhi ya vijiji, na pia hapa msikitini analeta maji free. Maji haya kufika hapa msikitini ni kwa sababu yenu nyinyi ambao kwamba mliweza kuchangisha, tukanunua tanks si moja si mbili, makubwa yale ya lita ngapi?
10,000.
10,000, tanki za lita 10,000 Pamoja na visima vitatu.
Lita 10,000.
Ndio ile alhamdulillah tunaona neema hii ya maji. Kwa hivyo tuendelea kuwapongeza pia nyinyi ambao kwamba mliweza kuchangia kwa upande wa visima na maji. Barakallahu fikum. Mama zetu kutoka Oman, kutoka Dubai, kutoka UK, wote wote tuwashukuru.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.